Umeme huu, hii ni nguvu. Nguvu hii inatoka Kidatu au wapi? Mtera. Things are being pushed. Inasukumwa. Hiyo nguvu inasukuma kitu ambacho kinazaa hiki kitu umeme. Wewe unaona tu ni kitu kidogo, lakini there is power. Kuna nguvu. Kuacha dhambi ni lazima kuwe na nguvu itakayokushikilia wewe kuacha dhambi. Mafanikio, kuna nguvu fulani itakuingia wewe upate mafanikio. Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu inaondoa unyonge na udhaifu. Ukiwa na ile nguvu, oh, I tell you. Biblia inaanza kututazamisha hili neno katika uumbaji wa mwanadamu. Tunaona hii nguvu ipo pale katika uumbaji. Mungu akasema na tumuumbe huyu mwanadamu kwa mfano wetu. Ile Mwanzo 1:26 mpaka 31. Kuna watu wachache ambao wanaweza kukaa na microphone. Na wewe Baraka unaweza kukaa na microphone na Bible. Ukakaa karibu na mama Mchele. You will be anointed. Mimi nilipoanza kazi hizi nilichaguliwa tu kuwa kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa. Lakini kwa ajili ya kukaa tu na wachungaji, kila mchungaji anayekuja nakaa naye karibu. I was so much anointed. Nikajua hata kuomba, nikajua hata kushuhudia, kukaa tu na mchungaji. Na mchungaji mmoja wapo aliniambia neno hili, naomba nikueleze katika Kisukuma, alafu sijui nani atatafasiri, kwa sababu yeye aliniambia kwa Kisukuma. Mchungaji yule akaniambia, tuko naye, leka na kupunze urubebe giti mbizo. Yaani kuchoke wewe, kama kuna kifaa fulani Wasukuma wanakielewa kinaitwa mbezo, ambayo inatengeneza mipini ya kulimia. Hicho kifaa sikielewi kwa Kiswahili. Nini? Tezo. Nikuchoke kama tezo wewe. Uliwe kifaa kizuri. Aliniambia hivyo tukiwa ngapi? Wawili. Aliponiambia hivyo, ile nguvu tunayoitaka kuizungumza, ile nguvu iliingia ndani yangu. Tukaanza na safari za kwenda huko Pai Msandawe, kwenda kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukaa karibu na watumishi is an advantage. Ni nzuri mno, ina faida. Huyu kijana mwambie akae hapo karibu na nani? Na mama Mchele, na maana ina maana kubwa sana. Katika uumbaji wa mwanadamu tunaona Mwanzo 1:26 inasema hivi.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Uishie tu hapo hapo. Asante. Lakini Mungu alionyesha upendo kwa mwanadamu, alionyesha ile thamani ya mwanadamu kwa kumuumba kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Yaani hilo ni kitu cha msingi mno kwetu sisi wanadamu, ya kwamba tumeumbwa kwa thamani au kwa mfano wa Mungu. Tuliumbwa kwa namna ile, lakini Mungu akachukua lile dongo alafu akapuliza mle pumzi yenye uhai.
Inahitaji nguvu, na hiyo nguvu leo naomba iruhusu iingie huko ndani. Bwana asifiwe. Leo hiyo nguvu iingie ili unyonge utoke. Tu wanyonge, saa ingine tu wanyonge. Vijana wetu tu wanyonge huko majumbani, tumeshindwa kuwasaidia wazee, wazazi, tuna unyonge fulani. Kwa hiyo leo nguvu hiyo iruhusu ingie, ikupe matokeo mazuri. Bwana asifiwe sana. Na hizo nguvu zinatupa kufanikiwa kufanya mambo haya. La kwanza, kumtukuza, kumpenda na kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu aliyokupa nayo Mungu inakupa namna ya kumtumikia, namna ya kumpenda na namna ya kumtukuza. Huna nguvu kabisa ya huyo Mungu, huwezi kumpenda Mungu, huwezi kumtumikia. Kila siku itakuwa ni malalamiko. Jamani, kila siku utachelewa tu kwenye mazoezi. Ile nguvu kama haipo, utakuwa mbishi tu katika kila eneo. Utakuwa na hasira tu kila wakati, na utampiga hata mke wako. Ile nguvu kama ipo. Kama huna nguvu ya kumpenda mkeo, utampenda Mungu ambaye humuoni? Saa nyingine tunapiga hata makwenzi hao wanawake, kwa sababu hao wanaume hawana ile nguvu ya Mungu. Lakini ungekaa sawasawa na kusema nina nguvu ya Mungu, Mungu naomba unipe upendo, Mungu naomba unipe fadhila. Kwa nini umpige mkeo? Na kwa nini tunafanya hivi? Ili tuweze kuishi naye. Kwa nini? Kwa furaha. Yaani kama huwezi kumtumikia Bwana, huwezi kumtukuza, ile furaha itatoka wapi na Mungu? Itatoka wapi? Paulo anaandika furahini, tena anasema furahini, alafu anaendelea anasemaje? Tamalizia. Lakini ukimtumikia Bwana, ukimtukuza, ukimpenda, yaani ukakaa naye kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa furaha, huduma utafanya kwa furaha, huwezi kulazimishwa na mtu. Na sasa tunaingia kwenye Pasaka jamani. Kwa wenzetu naomba mfanye mazoezi. Kizota ibada sasa hivi so excellent. Kizota ibada ni njema mno. Waalikeni wale watu waje kwenye ibada za Kizota. Wale ambao wameacha kukuja kwenye ibada waambieni sasa hivi Kizota kumekucha au kumenoga. Jamaa wa Airtel wanasema sasa leo na sisi Kizota tunasema ya kwamba Kizota kumenoga. Fanyeni mazoezi wapendwa, tumtukuze huyu Mungu. Ametubariki mno, ametuepusha na mambo mengi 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 mengi. Ni wakati wa kumtumikia, ni wakati wa kumfurahia Mwokozi, ni wakati wa kumpenda Mungu. Ametuepusha na mambo mengi. Nikiangalia jinsi ambavyo tulikuwa tunaenda na mabarakoa kila mahali, lakini Mungu ametuepusha. Mungu ametuepusha na ajali barabarani. Mungu ametuepusha na njaa. Kwa nini tusimtumikie? Vijana, kwa nini tusimtumikie? Shalom, imani kwa unabii, wanamuziki. Lakini baadaye mwanadamu alianguka. Alianguka pamoja na kwamba alitengenezwa vizuri, akaumbwa kwa mfano.
Alianguka. Alianguka kwa sababu gani? Alikosa utii kwa Mungu. Na baada ya kukosa utii alitenda dhambi na akafa kwa sababu ya dhambi. Umefika ile Warumi 5:12. Alafu beki nyingine, huyu Baraka lazima asome. Kama hana Biblia, mpeni Biblia. Huyo mchungaji alikuwa na maana sana aliponiambia nitakuchonga kama nini? Kama tezo hivi. Alikuwa na maana kubwa sana kwa sababu nilikuwa dhaifu. I was so weak. Nilikuwa hata siwezi kufikiri kwamba Mungu yupo, ilikuwa siwezi. Lakini akaniambia sasa nitakuchonga kama tezo. Baraka, pokea hiyo baraka. Mama Mjeni, umesoma kweli hiyo?
Warumi 5:12.
5:12.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndio. Amen. Dhambi ikaingia kwa mtu mmoja, watu wakatenda dhambi. Lakini pia ile baraka ikaingia kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tumetenda dhambi, wapendwa. Kwa tukio hilo sasa, mwanadamu huzaliwa katika asili ya nini? Dhambi. Lakini kwa upendo wake mkuu, Mungu alipoona mwanadamu ameanguka, alifanya njia kupitia kifo cha Yesu msalabani ili kumrudishia uzima tena au uhusiano tena. Yesu alikubali mateso, maumivu, kifo pale msalabani ili kuwa fidia ya watu. Fidia. Mtu mmoja amekubali ile adhabu ambayo tungepewa, yeye akaichukua pale msalabani. Huoni ile huruma ya Mungu ilivyo? Huyu mtu kweli nimemuumba kwa mfano wangu, ameanguka, nimwache hivi hivi? Mungu akasema haiwezekani, nitafanya njia, nitafanya njia, nitafanya njia, lakini kupitia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Msalabani ndipo alipoangukiwa, alipoangikwa au alisulubishwa kwa maumivu makali ili kuwaokoa wanadamu wapi? Dhambini. Ili mimi na wewe tuokolewe, ilibidi Bwana Yesu akubali kifo pale msalabani. Aliangikwa, pigiliwa na misumari, lakini baadaye akachomwa na mkuki ili hao watu wa confirm kwamba huyu mtu amekufa kweli kweli. Kachomwa ubavuni. Maumivu yale ni kwa sababu ya mwanadamu aliyemwasi Mungu, lakini kwa upendo mkuu Mungu anatengeneza njia. Ndio leo tuko hapa tunapiga mapambio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni ngumu ile mateso tungeona, lakini mwanaume mmoja akachukua ile mateso, alichukua. Ndio maana unatakiwa kufikiri kweli, kwa nini usije hata kwenye ibada eh? Kwa nini ufikiri kwamba there is a day kwamba tutaondoka? Sasa safari ile ni lazima wewe mwenyewe uiplan from now, uende jehanamu au kwenye nini? Hebu semeni.
Uende jehanamu au mbinguni.
Uende mbinguni au jehanamu. It's upon your decision. Ni wewe kuamua kuanzia leo, kwa sababu Yesu Kristo Ya Mungu katika nini? Katika wokovu. Usisahau hicho. Msalaba ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Kwa nini mtu akufa kwa kuchomwa kisindano fulani ili apate kansa afa akafa? Kama wenzetu kule mahali fulani wana mzee sana, akizeeka sana wanaenda kumchoma kisindano afe bila matatizo. Kwa nini Yesu akufa kifo cha namna hiyo? Kwa nini afe kifo cha msalaba? Hizi ndizo sababu sasa leo tunaenda kuziona. Nguvu. Kwa hiyo msalaba ni nguvu na hekima ya Mungu katika wokovu. Wote walio na uzoefu wa nguvu ya huo wokovu ni lazima waone fahari katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa na uzoefu wa ile nguvu iliyo katika wokovu, nakwambia utaonea fahari nguvu iliyoko wapi? Msalabani. Hutapuuza hata kidogo. Kuna nguvu ya msalaba, ndiyo nguvu iliyoko katika wokovu, imekushikilia wewe katika wokovu, imekutoa wewe dhambini, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ni alama ya ushindi na tumaini. Msalaba. Sasa nilipokuwa nasoma soma nikajiuliza, kumbe ndio maana maaskofu wana msalaba kanisa. There is something. Kuna maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maana yake. Hiyo ni alama ya ushindi na nini? Na tumaini. Tunalo tumaini katika maisha yetu, tunalo tumaini, tuna ushindi. Sasa siku ya mwisho wewe unazolewa, umepelekwa jehanamu. Can you imagine? Ile huzuni utakuwa nayo milele na milele tu kwa sababu ulikataa tu, kwa sababu ulikataa kutambua ile nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Msalaba wa Yesu unawakilisha kwamba Kristo alisulubiwa kwa ajili ya wanadamu, na hivyo alinunulia nini? Wokovu. Bwana amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, na hivyo Bwana katika kifo hicho ametununulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya wewe kuutafuta kwa binde kweli, ukautafute si wapi porini huko wokovu, ukaumwe na simba, lakini ni neema ya Yesu Kristo kwa kukubali kifo cha aibu, ili mimi na wewe twende mbinguni tuokolewe. Na kusulubishwa ni kitendo cha kikatili, ni adhabu kali ya kufedhehesha, lakini kitendo hicho Why? Sasa tuziangalie kazi za msalaba. Ile neno tulilojifunza la Wafilipi 2:6 mpaka 8. Tusome ule mstari wa 7 na wa 8.
Wafilipi 2 mstari wa 6, wa 7 na wa 8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndio.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Alipoonekana yu namna ya mwanadamu, alinyenyekea na kutii. Yu namna ya mwanadamu.
Je, sisi binadamu tunaweza kukubali kunyenyekea au kutii? Tunaweza? Mwana wa Mungu amevaa ule wanadamu, amekubali kutii na kunyenyekea. Kwa naomba kuanzia leo unyenyekevu iwe ndio somo letu, utii iwe ndio pilau letu, utii. Anayetii anakula mema ya nini? Ya nchi. Wasukuma nao wakasema ukitii utakula hata kilichofichwa. Humbleness, obedience. Tii tu, watii wazazi, tii mamlaka iliyoko serikalini, tii bosi wako huko mahali unakofanyia kazi, tii tu. Lakini kwa watu hao wawili, mume na mke, nani anatii? Na? Jamani, wake mwatii waume na wanaume wafanyeje? Hivyo vitu Mungu aliviweka. Wewe ukiamua kwenda kinyume na kimoja wapo, there is a chaos. Kuna migogoro tayari kwenye familia yako. Hivyo vitu viwili tu vikikosekana pale, na watoto nao waliambiwa waheshimu wazazi, wawatii, na mtoto naye asipotii wazazi, kuna mgogoro. Haleluya! La pili ni njia ambayo Mungu alitoa wokovu kwa mwanadamu. Ni njia ambayo Mungu ametupa wokovu. Korinto ya kwanza sura ya 15, au soma ile Isaya. Yaani wanatamani sana angekuwa mtu anakufungulia alafu wewe ndio unasoma. Lakini ukiambiwa fungua huwa unaandika tu. Lakini Isaya 53 ule mstari wa 8 na wa 9.
53 Mstari wa 8 na wa 9 unasema, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia?
Ndio.
Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Ndio.
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu.
Yes. Hapo hapo. Amepigwa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake dhambi ikaondoka, aligongomelewa pale msalabani. Kwa hiyo dhambi iligongomelewa pale nini? Msalabani. La tatu ni muhtasari wa habari za Ukristo, au ni is a summary. Muhtasari si ndio summary wapendwa? Ni kifupi. Unaweza ukasoma ile Wagalatia 4:14. Wagalatia 4, Wagalatia 6:14, 6:14.
Wagalatia 6:14,
Ndio.
neno la Bwana linasema, na jaribu lililowapata katika mwili wangu hamkulidharau wala kulikataa, bali mlinipokea kama malaika wa Mungu, kama Kristo Yesu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ni uthibitisho wa ule Ukristo. Hamna namna nyingine ambayo wewe utaonekana ni Mkristo. Nani atathibitisha? Ni kwa njia tu ya nguvu ya msalaba, ya wokovu ulio nao. Wakikuona watu watajua kweli huyu ni nani, mtoto wa nani? Wa Yesu. Wakikuona uliyeokolewa, umekubali Bwana awe mwokozi wa maisha yako, watu watayaona matendo yako. Wewe utakuwa ni mtu mtii, mnyenyekevu, huna vurugu kwenye society, huna vurugu kwenye jamii. Kabla ya wokovu, hebu fikiria ulivyokuwa mkali tu huko ziwani huko. Mtu akikunyang'anya hata samaki, unatoka sokoni alafu unanyang'anywa samaki mmoja kwenye kapu lako. Maneno atakayo kutoka.
Lakini baada ya kuokoka, vurugu zote Yesu amezichukua pale wapi? Msalabani. Amezichukua. Kwa wewe ni mpole tu, ni mnyenyekevu, ni mtu wa kutafakari, ni mtu wa kufikiri, mtu wa kuamua vyema, mtu wa kupatanisha. Unapookolewa vitu hivyo vinakuja kwako. Mtu wa rehema, mtu unayeweza kusamehe. Lakini pia ni uthibitisho wa upendo wa Mungu kwa mtu mwenye dhambi. Tazama, mtu mwenye dhambi anapokea neno la Mungu. Unafikiri utamuondoa kwenye ile dhambi hivi hivi kwa maneno yako? Haiwezekani. Ni lazima umweleze maneno ya Mungu, na Mungu apitishe nguvu yake katika lile neno, katika mawazo yake. Apite na hilo neno. Wewe utazungumza, lakini Mungu ataamua ndani yake. Ataamua ndani yake. Iache neno lipite na nguvu ya Mungu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo sisi tukiamini hatupotei. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alishapotea? Hamna. We see the way. We see the way to the Lord. Tunaiona njia kwenda kwa Bwana. Tunaiona dhahiri. Saa nyingine mimi naona naangalia hata wazazi wetu. Wazazi wetu waliokufa katika Yesu wana mfano mzuri mno katika maisha yetu. Lakini jambo jingine, Mungu huwahesabia haki watu gani? Haki. Umefika katika mstari Warumi 3:26.
Warumi 3:26, neno la Mungu linasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutuhesabia haki sisi tuliomwamini na Yesu. Lakini jingine ni kule kuifuta ile hati ya mashtaka dhidi ya mwanadamu. Kazi ya msalaba, kazi ya kusulubishwa kwa Bwana Yesu ni kuifuta ile hati ya mashtaka. Umefika hapo Wakolosai 2:14.
Wakolosai 2:14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Bwana Yesu asifiwe. Ile hati ya mashtaka iko iligongomelewa wapi? Uone ile nguvu ile ya msalaba inafuta ile hati ya mashtaka ili wewe uhesabiwe haki mbele za Mungu. Kwa nini sasa tufanye uzembe katika wokovu? Hiyo ni nguvu ya msalaba. Jingine, neno la msalaba ni neno la Mungu la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la nini? La upatanisho. Ndio maana watu wakigombana, it takes some time wanapatana. Saa nyingine wanaweza tu wakapatana wao kwa wao, kumbe nguvu ya Mungu imepita hapo katikati yao. Mfano mkikosana, pigeni tu hata magoti, piga magoti. Mungu, nimemkosea huyu hapa, naomba msamaha. Hebu soma ule mstari.
Wakorinto wa pili sura ya 5 Mstari wa 18 na 19.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Yes.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Bwana asifiwe. Those words are very strong. Ni mambo ambayo ni very strong. Na iangalia hata hii vita iliyoko sasa. Kuna wapatanishi na wapatanishi. Sasa hivi watu wanapatanishwa huko Uturuki. Tuombee Mungu alete upatanisho, kwa sababu dunia sasa hivi inayumba, inawayawaya. Tazama, bei ya mafuta imepanda, vitu vingi vitaenda mrama kwa sababu ya ile vita, na tunahitaji upatanisho katika jina la Yesu. Vinginevyo tutashindwa hata kuvaa suti yetu. Lakini Bwana Yesu yupo, ni tajiri na sisi tu matajiri. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine ni utambulisho kati ya Mkristo, kati ya Kristo. Ni alama ya ufuasi. Bwana asifiwe. Ni alama ya ufuasi. Kwa hiyo ni alama ya wewe mtu uliyemwamini Yesu. Hiyo nayo alama kupitia ile nguvu ya msalaba. Ni alama. Huo msalaba ni alama kwamba wewe ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa Yesu. Ni alama. Umetofautishwa na wanaomfuata Baali kule. Umetofautishwa kabisa. I tell you. Hata katika vaa yako, tembea yako, fikiri yako, umetofautishwa. Hiyo ni alama. Unaweza hata ukamwambia mtu habari za Yesu, ile nguvu unayo, watu wajue ya kwamba huyu ni wa Yesu. Waambie habari za uzima wa Mungu, waambie habari za ufalme wa Mungu. Usiogope, umevikwa nguvu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Tell them very boldly, waambie kwa ujasiri, wala usiogope, kwa sababu sio wewe, ni Mungu. Ni ile nguvu ya Mungu ndani ya lile neno utakalomwambia. Ni nguvu hiyo iliyobadilisha unyonge kuwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hivyo kwa sababu nilienda kule, kuna majitu yanayoishi kwa ndumba na kwa nini ile charms, ilizi. Kuta jitu limevaa ilizi kama hili gitaa, utalifanyaje? Nimeiweka ilizi humu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe huna alama kama kina Sikeo. Bwana Yesu asifiwe. Kizota, vaeni nguvu za msalaba. Jambo jingine ni utambulisho kati ya Kristo na mwamini aliyesulubishwa pamoja na nani? Na Kristo. Ni utambulisho wa huyu ya Kristo na huyu mtu aliyesulubishwa pamoja naye, ni utambulisho. Lakini jambo jingine, ukisoma Wagalatia 2:20 utaendelea. Namba 10 ni kusulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Soma hiyo sasa, twende tunaelekea mwisho. Nimejitahidi kwenda faster ili twende na wakati.
Wagalatia 5:24.
Yes.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa no, nitarudia.
Ndio.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai.
Wagalatia.
Galatia 5.
5:24, neno la Mungu linasema, na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Yes. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao walio wanani? Wa Kristo wamesulubisha mawazo yao mabaya na tamaa zake. Tazama jinsi ambavyo ulikuwa hujaokoka, hujamwamini Yesu. Saa nyingine ulikuwa unawaka tu tamaa za mwili, za dunia. Vijana wanaweza hata wakaamka saa 9 usiku wakaondoka, mzee ukiamka pale hawapo. Tamaa mbaya, mawazo machafu. Lakini ukisulubishwa pamoja na Yesu, tamaa mbaya zinapotea. Hata maneno yanapotea yale mabaya. Oh, nilikuwa nakutania tu, haipo hiyo. Nilikuwa nakujoki tu. Kama ile tarehe 1 hii. Umeitiwa kuna shilingi milioni 5 hapa, njoo hapa Dar es Salaam. Uje uchukue. Mjomba wako amekuletea. Asubuhi saa 12 unapigiwa simu. Kumbe ni uongo. Mawazo mabaya yamesulubishwa. Lakini kuna jambo jingine, ni tendo la uthibitisho wa nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Haleluya. Hebu tumalizie huo mstari. Korintho wa kwanza 1:29, 23, 24. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba.
Mstari wa 23 na 24 wa Korinto wa kwanza, neno linasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwa waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ndio. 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 Na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi iwe nguvu